Tunarudishwa wakati wa kina shosho yetu ambao walikuwa wanatumia nguo na mattress. Hapo ndio nia ya kina John Mbadi, na hiyo ndio nia ya kina hii serikali ambao wameungana, sijui broad based government. Mandugu yangu, tukubali ya kwamba serikali hii haina cha Mkenya, iko katika njia ambayo ni wabwenyenye ndio wanatupora. Na haya ndio vitu watu walifanya maandamano, haya ndio vitu Gen Z walipinga, haya ndio vitu Wakenya tulikataa. Ujiulize, leo hii kuna Pampers hadi ya 15 bob, leo hii kuna Pampers ya 20, kuna Pampers ya 30, kuna Pampers ya 40. Hiyo ni piece moja. Alafu waweke ushuru upate ya kwamba Pampers ilikuwa inaanzia 40 ama 50. Wewe uta afford, wewe ni mtu ambaye kawaida. So hayo ndio vitu ambavyo tunafaa kuzungumzia hapa Kenya, si kufuata viongozi ya kwamba mwingine sio ameenda kuanguka. Tuzungumzie sisi wenyewe. Hatutamruhusu Mheshimiwa John Mbadi. Kama unatumikia ODM, ambia ODM wananchi wa Kenya watumikie ODM. Tunataka usawa. Jinsi alivyopinga kama ni mbunge mteule kule bungeni, pia sasa hivi pia apinge. Hakuna Mkenya ambaye amemtuma John Mbadi kwa niaba ya wananchi kuweka ushuru kwa mambo ya Paris ya wanawake. Hiyo tunakataa. Hiyo tukuturudisha wakati wa enzi wa kina shosho yetu. Hatutakubali. Lazima tu focus kama nchi. Badala government ya Kenya asaidie wananchi kupata hizi pads ya wanawake kwa njia rahisi, sasa wanaweka ushuru. Then ukikuja hapa unaambia mambo ya Raila Odinga, ukikuja hapa unaambia mambo ya William Ruto. Bwana, tuanze kufocus kama wananchi ya kwamba serikali hii pamoja na wale marafiki zao ambao wameungana katika kwenye serikali hii, hakuna cha Mkenya. Anza kujua ya kwamba lengo ya serikali hii yote na marafiki zao ni kukula we Mkenya. We ndio kitoweo, we ndio nyama yao. Wakati we unakula nyasi, wao wanakukula kwa sababu ni nyama. Hiyo ndio wanataka. So lazima tu focus kama wananchi. Ni uchungu wa hali wa juu ya kwamba waliopinga budget ya serikali sasa wamewekwa katika kwenye ofisi wanakubali. John Mbadi alikuwa kwa bungeni hakipinga masuala ya ushuru. Ni nini imebadilika kwa John Mbadi? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza kama Mkenya. Pili, ukisema kwamba pesa inalala kwenu Homa Bay, wakati ameweka ushuru kwa pads, ameweka kwa Pampers, amewekea watu wa Central ama amewekea watu kila Mkenya. Swali ametuwekea sisi wote wa Kenya. Lazima tukomeshe siasa ya unyanyapaa, siasa ya ujinga, siasa ya ukiritimba na siasa ya hooliganism na ujinga zoom. Kwa sababu hizi ni mambo ndio yanatukula wa Kenya. Saa hii tuna focus na maisha yetu. Mwingine atakuja tuambie sio, my friend, wacha kufocus Raila Odinga atasimama. Wacha kufocus jinsi Ruto atashinda. Hizo ni kumbavu. Wakati imefika hawa hizi watu waondoke mamlaka waende. Wafisi wamekutana. Wewe uko wapi? Tangu Raila Odinga support ndugu yake mkubwa, ni nini wewe umepata? Tangu William Ruto apeane waziri katika kwenye ODM, ni nini tumepata? Ujiulize, hakuna. Saa hii wanaleta ushuru mpya, wewe unapiga kelele hapa. Hatupigi kelele kwa sababu hatutaki baba, hatupigi kelele kwa sababu hatutaki Ruto. Tunataka yale Ruto alituahidi. Huyu ni Ruto mmoja alituambia akichaguliwa ata make sure maisha ya Mkenya iko sawa. Lakini leo hii wanatuambia nini? Yale aliyesema ni imekuwa time naenda wape, sijui nikwambie ni bwana.
Nani apewe time?
Ni nini time gani unataka kupewa?
Nani mjinga sana wewe.
Time gani unataka kupewa Ruto? Unajua tukue focus bwana. Wacha kuongea kama mtu hana nguvu ya uzazi bwana. Mr. Speaker, unajua kuna wengine wanaongea kama hawana nguvu ya uzazi. Bwana, wacha kuongea kama mtu hana nguvu ya mzazi bwana.
Wewe si umekuja sasa hivi watu wakiongea.
Lazima tuangalie serikali.
Hiyo meno yake itapigwa mtu.
Mtu ambaye ako na miaka 2.5 bwana Spika na wabunge wenzangu, wewe ni kijana, uko na miaka 30 hata nikuangalia.
Unatupigia kelele bwana, umekuja sasa hivi.
Mtu ambaye ako na miaka 30 kama mimi bwana Spika, anaongea tupe Ruto ambaye ni bilionea time. Time mtoto wake azidi kununua matatu aweke barabara. Wewe una nini? Hauna nguvu ya kiume, hauna kazi, hauna girlfriend, hauna hata sugar mami. Unatuambia tupe Ruto time. Time ya kufanya nini? Ya kuibia Wakenya. Want to focus na maisha yetu. Tunampea Ruto time wakati anaweka ushuru kwa pads. Inamaanisha leo ukipata mtoto mwanao hatakuwa na Pampers. Then unaniambia nipe Ruto time ya ujinga.
Huo ni soga.
Tena acho pala.
Usizae kama huna pesa.
Mheshimiwa Spika, protect me Mheshimiwa Spika. Protect me bwana Mheshimiwa Spika, protect me. Unajua sometimes sitaki kutumia lugha mbaya lakini wananisukuma Mheshimiwa Spika. Protect me bwana Spika. Nataka kusema hii Mheshimiwa Spika. Lazima tuwache mambo ya ushoga. Ukisikia mtu ambaye anasema tupe Ruto Mheshimiwa Ruto time, huu ni ushoga. Azai. Hiyo ndio nitasema.
Order, order, order.
Kwa sababu Ruto hakuna vile tunapea Ruto time wakati anaweka ushuru kwa pads.
Bwana wewe bwana. Wewe umekuja sasa hivi na
Wakati Ruto tunampea time Anaweka ushuru kwa Pampers. Wakati imefika sisi kama Wakenya tusimame kwa niaba yetu kama Wakenya ili tukomeshe mambo yenye yafaa.
Na amekuja
William Ruto, John Mbadi waende nyumbani. Raila Odinga sio waziri. Raila Odinga sio waziri.
Na leo umeongea kama watu tisa.
Hapo tuweseme kweli. Raila Odinga sio waziri. Alipewa John Mbadi kazi ya kufanya. Alipewa John Mbadi kazi ya kufanya. John Mbadi atufanyie kazi. Raila Odinga sio waziri hapa Kenya. Ukipewa kazi kama waziri, tekeleza jinsi ulipewa.
mimi nitakupiga ngumi.
Nini ona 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 kidogo.
Wacha mambo.
Tulia. Omosh tulia. Kuja useme nini nakuuma.
Mr. Speaker,
Uko na tulia, tulia.
Mr.
Tulia. Yes.
Speaker, hii ni bunge na mimi nilipigania hii bunge kukua hapa kuongea.
Swali yako ulikuwa na nini?
Ulipigania walifanya
Pigania nini hatukukuona bwana.
Omosh, Mr. Speaker, kufikia mimi
wacha kuniita Mosa, nime
Ulikuwa na point yako ilikuwa kwa huyo ama ilikuwa kwa nani?
sijaikosea mtu hapa, ilikuwa kwa huyu, mbona yeye ananipoint?
Wewe sema point yako kwa huyo.
Haya, wewe uliza huyu.
point yako
Sema.
Point yangu ni hii, Mr. Speaker.
Very good.
Huyu ni mbunge ambaye anaongea kwa hii floor.
mpunge
Anajua kwamba mtu akipewa uongozi inamaliza according to the constitution of Kenya 5 years.
Wanaongea Kiswahili ama ushindwe bwana. Hiyo lugha gani unaongea?
Sasa yeye akisema hao ni waizi, waizi watoke, si ampee mtu mpaka 2027 tupige kura, kama hamtaki atoke.
peleko jenga huko, enda huko.
Sasa
Wewe songa, wewe songa.
wewe Omosh acha kutumia lugha.
Oya, endeni. Omos, mshaongea. Omos.
Ndio utaona,
Omos, nyinyi mshaongea,
Anakuwa
ndio utaona,
mtuwache sisi pia tuongee.
sasa ni hiyo amekuja saa hii, sasa mnyamaza tu.
Oya buda, oya buda. Oya.
itakuwa tu siku.
Tulia. Sawa.
Hiyo swali yako mzuri ushauliza.
Si umemaliza?
Simupigane pale nyuma. Ama uwanja iko tu hapa kwa kamera.
Ona ona ona.
Simupigane pale.
Sawa.
Hivi. Waoga nyinyi.
Mheshimiwa Spika, nikimalizia nataka kusema hivi.
Ni yes.
Sawa.
Unajua wakati mbunge mwenzangu ananiambia nimpee mtu time.
Kikidwoe.
Huyu ni mke ambao ameoleka mahali. Hakuna dalili hata kutema mate. Baada anararua meno jinsi ilivyo. Nafasi gani? Ruto anafaa kutoka ofisi juzi, si hata leo, juzi. Ruto ana deliver uongo na kipindi na kutenga. So Ruto hafai kupewa mamlaka. Na wale watu ambao wanasema Raila Odinga, ambia mbunge wako na governor. Pili, ambia waziri, tuko na John Mbadi, Ali Hassan Joho, Oparanya na Wandayi. Wafanye kazi walipewa, wasibebe, wasipee Raila Odinga mzigo. Watu tadili lao, ndio maana deal na John Mbadi ndiye ameleta ushuru, si Raila Odinga. Kila mtu afanye mkazi kwa jinsi ampea, akishindwa aende aoshe vyombo kwa mlango ya mama yake.
Ndio hiyo.
Aende aoshe vyombo.
Leo umeongea vizuri.
Nimeanza biashara, biashara ni yako.
Unaongea. Wewe ndio unaongea. Haya, ongea na utoke.
Mimi nilisoma niko na akili.
Rero rero ni rero, asema kesho ni muwango.
Ukiona hapa kitu yangu inaendelea. Ukienda ende mwambie huyo mama.
Songa order.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hii fursa ya kuongea katika bunge. Siku hizi nimesikia ni Senate.
Wewe.
Wewe ni
Nataka kuongea kuhusu Ali Hassan Joho. Mkiwa kwa msituni, umepanga timu, watu wanaenda kwa msituni, wanapanga timu ili uvae koti pali huko sasa, pali huko sasa. Nataka kuambia Ali Hassan Joho, mimi kama usiku wa manane na muweke hiyo kitu iende viral. Ali Hassan Joho, na tuko nao hapa. Ali Hassan Joho, umenitupa wakati tulipanga timu, kwani mwi ulinipiga substitute ama ulinipiga sub? Ali Hassan Joho, ulipiga substitute ama ulipiga sub? Wow. Ali Hassan Joho, wananchi wanakupenda, ni usiku wa manane wanakupenda, lakini kuna watu kama wewe ndio nilipiga sub ama substitute. Nataka kuongea leo, usikie palipopote huko. Tulianza team ya football match. Hata wako hapa. Wengine walilenga, wanasema ati yao ndio kusema ati usiku wa manane ni mlevi. Ali Hassan Joho, nakuambia leo palipopote huko, usiku wa manane ya kupita na wewe. Ali Hassan Joho, ukumbuke usiku wa manane hiyo timu yako.
Msomee namba yako, msomee namba yako.
Umemaliza?